بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رحمه الله: باب الصدق. Leo tunaanza mlango wa 4 katika kitabu hiki RIYAADWU SWAALIHIINA من كلام سيد المرسلين, ikiwa ni majlisi ya 18. Kama kawaida, al-Imam an-Nawawi mwanzo wa kila mlango anaanza kutaja baadhi ya aya ambazo zina mnasaba na mlango huo. Ndivyo alivyofanya katika mlango huu ambao tunaanza nao leo, babu sidqi, mlango wa kusema kweli, mlango wa mtu kuwa mkweli, mlango wa kulazimiana na ukweli. Qala Allah Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala: was-sadiqina was-sadiqat. Wa qala ta'ala: falau sadaqu Allaha lakana khayran lahum. Hizi ni aya tatu kutoka sura tofauti tofauti ambazo amezitaja al-Imam an-Nawawi mwanzo wa mlango huu wa ukweli, ambazo zina mnasaba wa moja kwa moja na mlango huu. Aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli, nanyi kuweni sehemu katika wakweli. Na aya hii imekuja baada ya kutaja tukio zima la wale ambao hawakuhudhuria vita vya Tabuk, ambapo walikuwa ni makundi mawili, walikuwa wanafik na wale wasema kweli, na wasema kweli walikuwa ni watatu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha habari za tauba na taarifa za tauba kwa wale watatu waliosubirishwa takriban siku 40, kisha mwisho ukaja huu wasia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Kwa hiyo aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinawahimiza waumini kwa ujumla wao kulazimiana na ukweli. Na maana ya ukweli ni mutabaqatul khabari lilwaqi'i, ni ile habari unayoitoa iafikiane na uhalisia. Huu ndio ukweli, mutabaqatul khabari lilwaqi', habari unayoitoa iafikiane na uhalisia. Na habari hii inawezekana ikawa ni taarifa ya mdomo, inawezekana ikawa ni taarifa ya kivitendo. Maana yake labda ukisema leo ni Ijumaa, hii ni habari umetuelezea. Ili uwe mkweli lazima iwe Ijumaa kweli. Ukisema mimi ni mu'min kwa kuswali, ili uwe mkweli ni lazima cha moyoni kiafikiane na uhalisia huo ambao unaufanya. Ukisema mimi nampenda Mtume, ni lazima ili uwe mkweli yawe matendo yako yanaonyesha kuwa unampenda Mtume. Haiwezekani ukasema unampenda Mtume alafu unafanya yale ya bid'a, wewe utakuwa si mkweli. Kwa hiyo ukweli ni mutabaqatu alkhabari lilwaqi', ni kuafikiana habari na uhalisia. Waqala ta'ala, na Allah amesema was-sadiqina was-sadiqat. Aya hii iko katika suratul Ahzab, wakati Allah anataja sifa za watu ambao anazipenda sifa zao. Miongoni mwa sifa hizo wale waumini wa kiume wanaosema kweli na waumini wa kike wanaosema kweli. Hizi ni sifa nzuri, lakini mwisho Allah akataja jaza, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hawa Allah amewaandalia msamaha na malipo adhim kabisa. Kwa hiyo aya hii vile vile ni kati ya aya ambazo zinahimiza Muislamu kuwa mkweli, awe wa kike ama awe wa kiume. Waqala ta'ala, na Allah amesema falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, lau wangelikuwa wa kweli kwa Allah subhanahu basi ingelikuwa khairi kwao. Lakini hawakuwa hivyo, walikuwa wanafiki, walikuwa wadanganyifu, hawakuwa kweli. Kwa hiyo hakuna khairi watakayostahiki Kuipata mbele ya Allah subhanahu. Falau sadaqu llaha, lau wangelikuwa wa kweli kwa Allah. Kuwa mkweli kwa Allah ni kuwa mkweli katika imani yako, ni kuwa mkweli katika amali zako, unapofanya ufanye kwa ajili ya Allah. Yule anayekuwa mkweli kwa maana hii, huu ukweli utakuwa ni kheri kwake kwa Allah subhanahu. Lakini yule atakayekuwa mdanganyifu, anamdanganya Allah ambaye huwa hadanganyiki, basi atakachokipata hakitokuwa kheri kwake. Hizi ni aya za mfano, haina maana kwamba Qur'ani nzima aya zinazozungumzia ukweli ni hizi tatu tu. La, Sheikh ametaja hizi aya tatu kama sehemu katika mfano na kuonyesha kwamba suala la kuhimiza ukweli lipo ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanze na hadithi ambayo Sheikh ameanza nayo nambari 54 kwa kitabu nilicho nacho, inawezekana wengine ni 55. قال عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. حديثه هي نيبوكيا الإمام البخاري عليه رحمة الله الباري kwenye kitabu al-Adab, babu qawli Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin, hadithi nambari 694. Na ameipokea vile vile al-Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu qubhi al-kadhib wa husni as-sidqi wa fadli, hadithi nambari 2607. Sahaba ambaye anasimulia hadithi hii ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na huyu ni msomi mkubwa katika wasomi wa kisahaba, na alikuwa na kamwili kadogodogo tu huyu bwana, lakini alikuwa na ilmu nzito. Wanasema profesa huyu wa kisahaba, kama itakuwa kwa jina hilo hatudamshusha hadhi, kwa sababu ni zaidi ya profesa. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa na Ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa mtume amesema mtume, alaikum au inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli si vinginevyo, siku zote unamuongoza mtu katika wema. Albirru ni kathratul khair. Albirri manake ni kukithirisha kufanya kheri. Kwa hiyo katika matunda na kheri za ukweli, ukweli unampelekea mtu kukithirisha kheri zaidi. Kwa hiyo albir ni kathratul khair, ni kukithirisha kheri. Na ndivyo ilivyo, mtu anapokuwa mkweli, kwanza anapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili anakuwa anaaminika katika ile jamii inayomzunguka na jamii anayoamiliana nayo. Kwa hiyo hizi ni sehemu katika kheri ambazo sababu yake ni as-sidq. Inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unamuongoza mtu katika wema, katika wingi wa kheri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unaongoza ama unamuongoza mtu peponi. Wingi wa kheri ni sababu ya mtu kuingia peponi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusaidiane katika wema, qala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa hiyo ikiwa wataawanu ala albirri wattaqwa ndiyo agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake vile vile watu wasaidiane katika yale yanayowafanya waelekee katika hiyo albir, ikiwemo vile vile ukweli. Yani umsaidie pia ndugu yako Muislam kuwa mkweli katika mambo yake. Unapoona anapanga mpango wa kudanganya, muhimize achane na uongo na muelekeze ashikamane na ukweli, kwa sababu ukweli unapelekea katika wema na mwisho wa wema ni peponi. Qala wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan, wa inna ar-rajul la yasduqu, na hakika mtu ataendelea kuwa mkweli na kusema ukweli iwe ndiyo hulka yake, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mkweli.
Kama alivyoandikwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na akapewa jina la As-Siddiq. As-Siddiq maana yake ni msadikishaji aliyepitiliza kwenye kusadikisha, na alikuwa mkweli katika kusadikisha kwake, na aliyekuwa anamsadikisha na kumwamini ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika mambo ambayo watu walikuwa wanayatilia shaka, yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume yalikuwa yakifika kwa Abu Bakar wala hana shaka, anasema kama hili limetoka kwa Mtume basi ni kweli. Mathalan, safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa safari hii ni ya ajabu kwa Makuraish, na kihistoria ni safari ya maajabu. Sasa Makuraish wakaona hii ndio sehemu ya kumchafua Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hasa mbele ya kipenzi chake Abu Bakar. Wakamfuata Abu Bakar wakamwambia, leo jamaa yako amekuja na mpya bana, eti katoka hapa mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Huko mbingu ya saba sisi hatujui, lakini hapa na Baitul Maqdis labda kwenda mwezi kurudi mwezi, sisi tunaenda kwenye safari zetu mbalimbali. Sasa jamaa yako ndani ya usiku mmoja amesema kakata masafa yote haya, hiki siku tuko, unaona jamaa yako anavyozidi kuharibu. Akasema hayo mmeambiwa na mtume mwenyewe? Wakaambia ndio. Basi wakasema kama yeye ndiye aliyewaambia ni kweli, kama mtume ndiye aliyesema hayo maneno aliyoyasema ni kweli. Kwa hiyo Abu Bakar kana siddiqan, alikuwa ni msadikishaji anayemsadikisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na alikuwa ni mkweli katika kumsadikisha kwake, sababu alimsadikisha yule ambaye alitakiwa kweli kumsadikisha. Fakutiba inda Allahi siddiqan. Qala inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, na hakika mtu ataendelea kusema ukweli mpaka aandikwe mbele ya Allah kuwa ni mkweli. Na Allah akishakuandika, jamii pia inakupokea hivyo. Leo kuna watu wakizungumza tu, kila mtu anaamini kwamba alichosema fulani ni kweli, na hata kama kadanganya, ili watu waje waamini kwamba kadanganya, itachukua muda, kwa sababu mbele yao huyu mtu ni nani? Ni mkweli, alaysa kadhalika? Kwa hiyo anapoandikwa mbele ya Allah kwamba ni mkweli, hata jamii inampokea hivyo kuwa ni mkweli, kwamba ukiambiwa kitu na fulani wewe usiwe na shaka, ukifanya muamala fulani na fulani wewe usiwe na mashaka, itakuwa kama mlivyofanya muamala huo. Qala wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, lakini upande wa pili, hakika uongo unapelekea katika uovu. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo unapelekea katika uovu. Na uovu maana yake ni kutoka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anatoka kwenye taa pale anapofanya maasiya. Ni kama vile Mtume anasema uongo huwa unazalisha maasiya mengine, madhambi mengine, kama ambavyo ukweli huwa unazalisha khairi nyingine. Wa huwa sahih. Yani siku zote muongo haishii kwenye uongo mmoja. Ukishakuwa jasiri wa kudanganya uongo wa kwanza, utaendelea kudanganya tu. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Yani mfano mzuri ukirudi ndani ya Qur'an, katika surati Yusuf, ndugu zake Yusuf wale 11, tunaweza tukasema 10 tukimtoa Binyamin ambaye amezaliwa naye tumbo moja. Lakini wale 10, kama tunaikumbuka historia vizuri, mwanzo wao wa kudanganya ilikuwa ni kwenye kipengele cha kumdanganya mzee wao kwamba tupe Yusuf twende naye tukachunge leo, na lengo lao lilikuwa si kuchunga. Kwa hiyo wakadanganya uongo wa kwanza, arsilhu maana ghadan yarta' wa yal'ab, lakini lengo si yarta' wa yal'ab, lengo ilikuwa uktulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, jamani tumuue Yusuf au tumpeleke ardhi ya mbali ambayo hataonana tena na babake. Ilikuwa ndio lengo, lakini hawawezi kulielezea lengo hili moja kwa moja. Wakamwambia mzee, leo tunaomba tutoke na Yusuf na yeye akaangalia mazingira kule tunakochunga chunga nini, akale matomoko, mastafeli, mapera, na yeye akaenjoy kidogo life. Kwa hiyo akadanganya kwa mara ya kwanza. Sasa huu uongo walipokuwa tu jasiri kudanganya mara ya kwanza, yaliyofuata yote yalikuwa ni uongo. Ndani ya miaka zaidi ya 30 walikuwa wanaendelea kudanganya. Yani baada ya kupewa tu Yusuf, wameenda naye kurudi, wakaanza kudanganya. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu.
Uongo huu chanzo chake ni uongo gani? Ule wa kwanza, arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab. Kurudi akamwambia mzee, kijana wako ameliwa na mbwa mwitu, na wala hajaliwa. Lakini kwa sababu washafungua mlango wa uongo, wakaendelea kudanganya zaidi. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo unapelekea katika uovu. Qala wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu mwisho wake ni mtu kuingia ndani ya moto. Na watakaoingia ndani ya moto katika sifa zao wao ni waovu. Ulaika humul kafara alfajara, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Kwa hiyo alfujur mwisho wa siku ni sababu ya kuingia motoni, yani maasiya na uovu yanapelekea motoni. Qala wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na hakika mtu hatoacha kuendelea kudanganya mpaka ataandikwa mbele ya Allah kwamba huyu ni muongo. Na ukishaandikwa huko kwamba huyu ni muongo, ina maana hata hapa duniani wewe utakuwa ndio hivyo hivyo muongo. Na kuna watu waliendelea kudanganya mpaka wakapewa majina ya kwamba huyu ni muongo. Mathalan Musailimatul Kadhab. Musailima alidanganya uongo mkubwa mpaka akadai kwamba yeye ni mtume. Huyu akaandikwa mbele ya Allah kuwa ni muongo, lakini hapa duniani pia akaitwa muongo. Sasa leo ili ueleweke kwamba unamkusudia Musailima huyu, lazima uongeze muongo aliyepitiliza. Huseni Musailimatul Kadhab. Kadhab haikuwa sifa yake hapo mwanzo, eh? Lakini sasa hivi ili ueleweke unamkusudia Musailima gani au Musailama gani, lazima uongeze al-kadhab. Al-kadhab maana yake ni muongo aliyepitiliza katika uongo. Na ndivyo ilivyokuwa kama tulivyoeleza kwa mkweli. Inafika wakati hapa duniani mtu anakuwa muongo, hata akisema kweli huwa haaminiki, yani jinsi watu walivyomzoea katika ule uongo. Hata siku akija na habari ya kweli, watu wanaona ndo vile vile huyu si kawaida muongo. Sasa tukirudi ndani ya suratu Yusuf ile ile, hawa vijana ambao walianza kumdanganya mzee wao, walianza kumdanganya mpaka mzee akaamini kwamba hawa waongo tu. Kuna kipindi walileta habari ya kweli, lakini kwa sababu alishaandika kwenye akili yake kuwa ni waongo, hakuamini. Yani historia ilivyoendelea, mwisho wa siku akamchukua Binyamini wakaenda naye Misri. Kweli kufika Misri, Yusuf alayhi salatu wasalam akabaki na Binyamin. Sasa kupeleka hii taarifa kwamba mzee Binyamin kule dhahiri yake inaonekana ameiba, amebaki kule, mzee akarudisha picha kwamba watu walishawahi kumdanganya kwa mwanangu wa kwanza. Sasa alipoletewa taarifa kwa mwanawe wa pili hakuamini, japokuwa ilikuwa ni ya kweli. Inna ibnaka saraq wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Mzee mwanao kaiba. Na hukumu ya mtu anaiba katika mila yetu ni kwamba anakuwa milki ya wale aliyowaibia. Na hichi tunachokueleza ndicho kilichotokea. Kama huamini, nenda kaulizie mji ambao hii habari imetokea, na waulize wale ambao tulikuwa tumesuhubiana nao katika huu msafara. Lakini hili tukio linafanana na la kwanza, na wafanyaji ndio hawa hawa. La kwanza lilikuwa la uongo na hili la pili la kweli, lakini madamu walianza na uongo, mzee hajawaamini. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, sema hapana bana, nafsi yenu tu mmeamua mnifanyie jambo, mmefanya, lakini hakuna cha mwizi hata mwanangu sio mwizi. Nyinyi mshaamua kuniumiza kama mlivyoniumiza mara ya kwanza. Kwa hiyo inapofika wakati mtu anapotambulika kwamba huyu ni muongo, mtu huyu hata akija na habari za kweli ni vigumu kuaminika kwamba hapa kasema kweli. Kwa hiyo ashahid, hadithi inahimiza kulazimiana na ukweli na kuachana na uongo kwa namna yoyote. Na katika makemeo makali yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna watu hudanganya kwenye vikao ili mradi tu waibue vicheko, wachangamshe majlis kwa kupitia stori za uongo. Hawa nao Bwana Mtume kawakemea vikali mno katika hadithi ambayo ameipokea Abu Dawud, anasema alayhi salatu wasalam, wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhibu liyudhhika alqaum au liyudhhika bihi alqaum, wailun lahu wailun lahu, ole wake Yule ambaye anazungumza kwenye vikao ili awachekeshe tu watu, adhabu kali inamuhusu, adhabu kali inamuhusu. Kwa hiyo uongo kwa namna yoyote haufai, sawaan unatania au hutanii. Na baadhi ya ahlul ilmi, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba kuna uongo wa aina tatu, hadithi ya Ummu Kulthum binti Uqba kwamba kuna uongo wa aina tatu, huu unafaa labda uongo katika vita, au uongo katika kusuluhisha wale waliokosana, au uongo ambao wanadanganyana wanandoa kwa ajili ya kuimarisha zaidi ndoa yao. Baadhi ya wanachuoni wanasema huu umeitwa uongo, lakini lengo si uongo, lengo ni kutumia maneno ya mafumbo ambayo yule unayemsemesha ataelewa kitu na wewe unakusudia kitu kingine. Lakini uongo wa moja kwa moja wanasema hakuna namna yoyote. Na ndio maana hata ilivyokuja katika maelezo ya Nabiullahi Ibrahim kwenye hadithi sahihi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari kwamba lam yakdhib Ibrahimu illa thalatha kadhibat, Ibrahim hajawahi kudanganya isipokuwa mara tatu. Wanasema hapa imetumika neno kudanganya, lakini kilichokusudiwa ni mafumbo. Hakutumia mafumbo ambayo yule anayeambiwa ataelewa kitu na anayesema kitu anakusudia kitu, isipokuwa mara tatu. Mara tatu hizo ni zipi? Mara mbili ni kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, pale alipomwambia bana, twende tukasherehekee Idi, akasema mimi mgonjwa, na hakuwa mgonjwa. Na mara ya pili baada ya kuvunja masanamu, alipoulizwa nani kafanya hivi, akasema bal fa'alahu kabiruhum hadha, hili kubwa ndio lilovunja. Na mara ya tatu kuhusiana na mkewe Bisara, alipoulizwa huyu ni nani yako, akasema huyu dada yangu. Dada yangu kwa maana dada yangu fillahi, hata kama huyu ni mke wangu. Na wakati huo Waislamu pale katika ardhi hiyo ni wao wawili tu, na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, hata tukiita huu ni uongo, ina maana uongo huo utafaa katika haya mambo matatu. Kwenye vita unaweza kumdanganya adui wako. Unaposuluhisha watu wawili, inawezekana ukamfata huyu kwamba bana, yule mwenzako mbona anaonekana kashuka sana, anataka yaishe, anataka yaishe, kama ataomba msamaha hamna shida. Alafu unamfuata huyu ambaye umemsingizia, bana, tumeongea na jamaa yule, wala hana shida, ombaneni tu msamaha, yataisha. Kwa hiyo inawezekana wakadanganya danganya, wakakutanishwa, yakamalizika, maisha yakaendelea. Wanasema katika kusuluhisha si vibaya, au mke anapoongea na mume au mume anapoongea na mke. Tukisema uongo unafaa katika haya matatu, ina maana aliyobakia haifai. Na wale ambao wanasema haifai uongo katika lolote, wanasema uongo uliokusudiwa hapa sio uongo wa moja kwa moja, ni uongo kwa maana ya mafumbo. Wallahu a'lam. Shahid, hadithi inahimiza mtu kuwa mkweli katika kila lake, kauli na matendo na chochote, mtu awe mkweli. Hadithi ya 55. قال عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. حديث يميبوكي الإمام الترمذي kwenye kitabu Sifati al-Qiyama hadithi nambari 60 na hadithi nambari 2518, na ameipokea Imam an-Nasa'i kwenye kitabu al-Ashriba babu al-hathi ala tarki shubuhat hadithi nambari 5711, na ameipokea al-Imam Ahmad, akasema al-Imam Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Inasimuliwa na Abu Muhammad ambaye ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, radiyallahu anhuma, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake Ali. Qala, anasema Hasan, hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa mtume haya yafuatayo. Mtume alisema, da ma yaribuka, wacha lile ulilo na wasiwasi nalo. Da ma yaribuka, wacha lile ambalo unashaka nalo. Ila ma la yaribuka, ufanye lile ambalo huna shaka nalo. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha lile ambalo unashaka nalo, ufanye lile ambalo unayaqini nalo.
Yani hadithi hii wanachuoni wa fiqhi kipande hiki hasa wamekitumia kama vile msingi katika misingi ya kuyaelewa mambo mingi. Wanasema siku zote kitu ambacho unashaka nacho alafu pakawa na kile ambacho unayakini nacho, hichi cha shaka wachana nacho, fuata kile ambacho unayakini nacho. Mfano, mtu anapokuwa ndani ya sala au anapokuwa ametawadha alafu akahisi miungurumo ndani ya tumbo lake, kwa miungurumo hii kweli hapajatoka kwa upepo. Kwa hiyo akatengeneza mashaka kwamba isijekuwa nimetokwa na upepo. Bwana Mtume anasema, na kaida hii pia inahusika katika hilo, miungurumo tu haitoshi kumfanya mtu atengukwe na udhu mpaka asikie sauti ya upepo au anuse harufu, kwa sababu anayakini kwamba mimi nina udhu na ile kutokwa na upepo ni wasiwasi. Kwa hiyo mtu anatakiwa abaki na yakini, asiingie kwenye wasiwasi. Ndio maana wakatengeneza kanuni nyingine inayosema al-yaqinu la yazulu bishak, siku zote yaqini huwa haiondolewi na wasiwasi. Yani mfano saizi umeswali alfajiri, uliswali ukiwa na udhu, imefika saa 4 hivi, labda unataka kuswali duha, unajiuliza ule udhu wa alfajiri ninao kweli? Sijafanya kitu ambacho kimetengua ule udhu. Yani hukumbuki kwamba kuna kitu umefanya, lakini unayakini kwamba ulitawadha na ulikuwa na udhu. Sasa hiki kitu ambacho cha kubatilisha udhu, madamu ni wasiwasi, achana nacho. Tengeneza yakini kwamba mimi ninao udhu, mpaka upate yakini kwamba ulifanya kitu ambacho kinabatilisha udhu wako. Lakini wasiwasi tu hauondoi yakini. Kwa hiyo kama duha utaswali na udhu ule ule wa alfajiri, madamu kitengua udhu ni mashaka, utarudi katika yakini ambayo ni kuwa na udhu. Qala fa inna sidqa tumanina, hakika ukweli ni utulivu. Yani ukweli ni sababu ya mtu kupata utulivu, na hivi ndivyo ilivyo sidqu tumanina. Yani unaposema ukweli unakuwa mtulivu katika nafsi yako. Niwape mfano mwingine wa utulivu. Mtu anapoulizwa swali, Sheikh, nini hukumu ya 1 2 3 4 5? Akasema sijui, mfano Si amesema kweli? Yani haitompa mawazo kwamba kwa nini yule mtu nimwambia sijui. Zaidi ataona wacha mimi nikafanya utafiti zaidi nijue hukumu ya hiki kitu ni nini kwa faida ya baadaye. Lakini mtu amekuuliza ukamjibu kwa kudhania mathalan, alafu mwisho wa siku ukabaini kuwa umemdanganya. Yani ukishamaliza tu jibu utapata wasiwasi kwanza, hivi nilivyomjibu ndo hivi kweli? Ngoja nianze kutafuta. Unatafuta, ukiona ni tofauti, unaangalia namna sasa ile kauli ya kwanza utairekebisha vipi. Lakini lao ungelikuwa mkweli kwa mara ya kwanza, nini hukumu ya hiki? Sijui, umemaliza yani. Na kama unajua na unayakini, unajua vile ambavyo unajibu. Lakini siku zote unapojibu alafu ukawa umekwenda tofauti, hii inakutengenezea nini? Inakutengenezea wasiwasi. Huo ni mfano wa mbali. Labda mwanafunzi kafanya kitu fulani, ile habari ikafika kwa mwalimu, akaitwa na mwalimu alafu akamdanganya mwalimu, wewe umefanya 1 2 3, kweli sio kweli? Ah, mwalimu mimi sijafanya. Mwalimu akamwambia nenda. Huyu pamoja na kuwa ameruhusiwa na mwalimu, lakini atabaki na wasiwasi, sije ikawa mwalimu aliniona au yule nilifanya naye akamwambia mwalimu. Kwa hiyo ataendelea kubaki na wasiwasi mpaka upite muda aone hili kweli limekufa. Lakini yule ambaye ni mkweli, umefanya yeye mwalimu, nimefanya, nimekusamehe, anasamehewa moyo wake ukiwa bardan wa salama. Kwa hiyo siku zote asidqu tumanina, ukweli ni sababu ya kupata utulivu. Qala walkadhibu riba, na uongo ni sababu ya kupata wasiwasi na mashaka. Yani uongo unakuingiza katika wasiwasi na mashaka na unakutoa katika utulivu. Tumalizie hadithi ya mwisho ambayo ni hadithi ya 56, ikiwa hata hadithi hii tuliyoisoma vile vile inahimiza ukweli na inaonyesha kwamba katika mema ya ukweli ni sababu ya mtu kupata utulivu kwenye moyo wake. Hadithi ya 56, an Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil fi qissati Hiraql قال هرقل فماذا يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال أبو سفيان قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. Hadithi ameipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Badi al-Wahi, babu kaifa kana bad'u al-wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi nambari 7.
Na imepokea Imam Muslim kwenye kitabu al-Jihad wa Siyar, babu kitabi nabii ila Hiraql yad'uhu ila al-Islam, hadithi nambari 1773. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Sufyan, na hili tukio linamhusu kabla ya kusilimu kwake radhiallahu anhu. Taban baadaye alikuja kusilimu Abu Sufyan, eh? Lakini hili tukio lilimuhusisha yeye kabla ya kusilimu. An Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radhiallahu anhu, inasimuliwa na Abu Sufyan radhiallahu anhu fi hadithihi at-tawil, katika hadithi yake ndefu, fi qissati Hiraql, katika kisa ambacho kinamuhusisha huyu mfalme Hiraql aliyekuwa mfalme wa Sham, na alikuwa ni mfalme ambaye amesoma vitabu vilivyotangulia kina Taurati na kina Injil, na alikuwa ni mfalme ambaye ana upeo na da'wa ya haki ilimfikia, lakini kibri kikamghilibu. Sio kwa ujinga, alikuwa anayajua, lakini alihofia kupoteza kiti chake na utawala wake, akamjibu jeuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu Hiraql, wakati da'wa ya Mtume imeanza kushamiri, ulitoka msafara Makka ukaenda mji wa Sham huko, na msafara huu haukuwa na Waislamu, na wakati huu Abu Sufyan alikuwemo, lakini alikuwa bado hajaslimu. Kwa hiyo Hirakli akaona hii ni fursa ya kuwajadili na kuwauliza hawa watu kupata ukweli wa huyu Muhammad aliyoko Makka. Hawa wafanyabiashara si wanatoka Makka? Kwa hiyo akaagiza wale wafanyabiashara waletwe Ikulu ili ahojiani nao kuhusiana na habari za Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika yale ambayo aliwauliza baada ya kuja pale Ikulu, qala Hiraql, alisema Hiraql, famadha yaamurukum, huyu mtume anakuamrisheni nini? Huyu Muhammad anakuamrisheni nini? Yani nabia, anamaanisha mtume. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, na wakati anayesema haya hakuwa Muislamu, lakini hakuwa na namna ya kudanganya. Alisema kweli, sababu aliona hata nikidanganya huyu mtu anaweza akapata details kwa mtu mwingine, alafu mimi nitakuwa na wakati mgumu kumdanganya mfalme, yani nataka ujasiri wa kupitiliza. Kwa hiyo akaona wacha tu niseme kwa inawezekana hizi data anazo. Qultu yaqul Abu Sufyan anasema, nikasema huyo mtume anasema hivi, ubudu llaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah peke yake wala msimshirikishe na chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, na acheni yale wanayosema wazee wenu katika yale yanayopingana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala watruku ma yaqulu abaukum, na wacheni yale ambayo wanasema wazee wenu. Qala wayamuruna bisalati, na huyu bwana anatuamrisha tuswali, wasidqi, na anatuamrisha tuseme kweli, wal afafi, na anatuamrisha tuwe na ifa, kujizuia nafsi zetu na mambo mabaya. Ifa iko aina mbili, kujizuia na shahwa, matamanio ya moyo, na kujizuia na matamanio pia ya tumbo. Yani matamanio yako ya kiwiliwili chako usiyapeleke isipokuwa katika halali, na matamanio yako ya tumbo lako usiingize isipokuwa ya halali ndani ya tumbo hilo. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anawakataza zinaa na anawakataza kula mali ya haram, ndiyo maana ya iffa. Wayamuruna bil afafi, na anatuamrisha ifa, kuzizuia nafsi. Qala wasila, vile vile anatuamrisha tuunge udugu na tuunge kizazi. Haya ni sehemu katika majibu ya Abu Sufyan radhiyallahu anhu alipoulizwa na Hiraql. Ashahid fi alhadithi wasidqi, na Bwana Mtume anatuamrisha tuwe wa kweli na tuseme kweli. Kwa hiyo ukweli kumbe ni katika agenda za awali alizozilingania na kuziamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hakufanya hivyo isipokuwa tu kwa kuelewa kwamba ukweli ni sehemu ya maisha ya Muislam, ukweli ni sehemu ya ibada ambazo Muislamu anatakiwa iwe ndiyo sifa yake ibada hiyo katika maisha yake yote. Kwa hiyo ashahid, hadithi hii vile vile ni sehemu katika kumuhimiza Muislamu awe mkweli katika kauli zake, awe mkweli katika matendo yake. Leo tukomee hapa biidhnil bari, tutaendelea insha Allah taala katika majlisi inayofuata na hadithi nambari 57. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.